Ninajua siku ipo, nami nitafanikiwa. Yote yaliyonikatisha tamaa yatakuwa kama ndoto. Tulia, tulia wangu, moyo wangu tulia, jua siku itafika, hakutakuwa huzuni. Tabasamu kwa furaha, najua ipo siku nami nitafanikiwa, nitafanikiwa. Ninajua siku ipo, nami nitafanikiwa.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa hii chaneli yetu ya Be Ready Always TV.
Yote yaliyonikatisha tamaa yatakuwa kama ndoto.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Meshack Orono. Tuombe kabla tujaanza fundisho la leo.
Moyo wangu tulia,
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu tunapoingia katika neno lako. Naomba utuongoze, utupe kibali katika fundisho hili. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Mpenzi, leo nina somo nyingine ambayo nimesukumwa na Mungu ili nipate kulitoa. Kuna uwezekano hili somo ni kwa ajili yako. Kuna uwezekano Mungu ameniruhusu nitumie muda wangu kwa ajili ya kuongelesha wewe. Kuna uwezekano Mungu ameruhusu nitumie hata bundles zangu kwa ajili ya kuongelesha wewe, mpenzi mtazamaji. Mada ya leo inasema when God sets the time. When God sets the time. Mungu anapoweka saa. Mungu anapoweka tarehe. Ama Mungu anapoweka muda. When God sets the time. Mpendwa, kila ambacho kimenisukuma kutoa hili fundisho ni kwamba nimesikia ushuhuda kwa watu kadhaa. Hata juzi tu, siku chache zilizopita, karibu wiki moja, nilisikia ushuhuda wa mwingine pia akiniambia. Kisha pia nina ushahidi mwingi katika Biblia. Kwa hivyo nikafanya utafiti, nikapata utafiti wa kutosha, nikaanza kunisukuma kuamini fundisho hili ni la kweli. Fundisho hili linaendelea kuniconvince kwamba ni kweli, ni kweli, hata kama sijaelewa 100%, lakini kulingana na ushahidi na ushuhuda ambao nimeusikia na ushahidi ambao nimefanya mwenyewe research, utafiti katika Biblia, nimeona ni kweli. Ushahidi wenyewe unahusu kwamba Mungu anaweza weka muda. God can set the time. Set the time for what? Mungu anaweza set time ya vitu vingi, lakini setting the time ambayo tunataka kuweka leo, nataka tuongelee leo wakati wako, wakati wa kufunguliwa kwako, wakati wa mibaraka yako kushuka, wakati wa wewe kupona katika magonjwa yako, wakati wa wewe kupata kazi, wakati wa maisha yako kukua. Kumbuka Mungu ana mipango mema juu ya maisha yako. Mungu anataka ufaulu. Mama sikia, ndugu yangu sikia, kiwango ambacho umefikia katika maisha sicho kiwango ambacho Mungu anataka ufikie. Mungu anasema he wants you to aim higher. Anasema mipango ambayo nakupangia ni are plans for prosperity. I'm not preaching prosperity gospel, but I want to tell you something about, I'm building a foundation about God. When God sets the time, Mungu anapoweka muda. Maana kuna wahubiri pia wanahubiri prosperity gospel na wanaitisha sadaka ndio waombee watu wapate kila ambacho Mungu ameahidi. Sio hivyo, mimi sijakuja na injili kama hiyo. Naomba nisikie kwa makini. Nilifanya utafiti, nitakuambia ushuhuda baadaye. Acha nikuambie kitu fulani kwamba Mungu ana masaa. Kuna uwezekano umeteseka kwa hii muda, kwa hii dunia ya miaka mingi, muda mrefu. Leo nimekuja na somo la tumaini kwamba Mungu ameweka muda wa wewe kufaulu, muda wa wewe kufunguliwa. Nilikuwa nikisoma kitabu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo 18 mstari wake wa 10, 11, kisha turuke 13. Mwanzo 18, 10, 11, 13, alafu tunaenda hadi 14.
Ukipata muda wako soma kitabu cha Mwanzo 18 yote. Hapa tunapewa kisa cha mtu mmoja anayeitwa Abrahamu na Sara. Najua unaifahamu somo hilo vizuri. Nitakupa ushahidi tatu katika Biblia kisha nikwambie ushuhuda. Sikia, huyu ni Abrahamu na Sara. Wamekaa miaka mingi bila mtoto. Maandiko yanasema wameomba miaka mingi bila mtoto. Miaka mingi wamekaa bila mtoto. Lakini siku moja malaika wa Mungu wakapita karibu na hilo boma. Abrahamu akakaribisha watumishi wa Mungu, messengers wa Mungu. Alipowakaribisha, alipofika katika boma ya Ibrahimu, malaika wakatoa ahadi kwa Sara. Ingawaje Sara alikuwa ameshapita menopause. Menopause ni miaka ambayo mwanamke akifika kuanzia hapo hawezi zaa tena, hawezi kuwa fertile. Sasa Sara alikuwa ameshafika menopause na ameomba bila mtoto, hadi wame lose hope kwamba watapata mtoto tena, maana menopause ushafika na ushafika miaka 100 huko. Abraham ako na 100, Sara ako na 90 huko. Wame lose hope. Hata ingekuwa ni wewe unangoja kwa miaka hiyo, miaka yote, tuseme umeolewa kwa miaka, kama uko na miaka 20 au umeoa kwa miaka 20, umekaa hadi 90 years bila mtoto, ukiomba Mungu nisaidie, wewe unaona Mungu anaweza kukupea mtoto tena? So utapoteza matumaini. Lakini Mungu, kumbe Mungu alikuwa ameweka muda. God had set the time. Mungu alikuwa ameweka masaa. Mungu alikuwa amesha set saa ya kupata mtoto. Sikia, nasoma kitabu cha Mwanzo 18:11. Biblia inasema hivi. Inasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Inamaanisha nini? Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Hiyo inamaanisha nini? Fikiria na wewe, inamaanisha nini? Inamaanisha alikuwa ashafika menopause. Yaani ashafika hawezi zaa mtoto tena. Kibiolojia, kisayansi. Madaktari wangekwambia wewe hauwezi pata mtoto maana ushafika menopause. 12. Kwa hiyo sasa akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Haya maneno, tafakari maana ya haya maneno. 13 sasa. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Umbe Sara aliahidiwa mtoto akacheka, akakejeli, kicheko cha kejeli. Huyu jamaa huyo, hao malaika wako na shida. Unajua hawakuwa wanajua ni malaika, walikuwa wanadhani tu ni watu wapita njia. Hao watumishi wa Mungu hao wanadanganya watu. Sikia 14 nasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hiyo ni 14. Kwa muhula wake nitarudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haleluya, praise God. Kwamba malaika anamwambia Ibrahimu. Kwa hivyo malaika anamwambia Ibrahimu kwamba Sara ingawaje amecheka, hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Wewe unayenisikia, we kijana unayenisikia, unayenitazama, sikiza, hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. We mama, we mzee ambaye umengoja kwa muda mrefu, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Hakuna, hakuna, we mama, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Sikia, malaika wakamwambia Ibrahimu kwamba kwa muhula wake nitarudia wakati huu wa mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kwa hivyo malaika akaset time, akasema kwamba next year wakati kama huu, mwaka kama huu, masaa kama haya, Sara atapata mtoto. Sara atapata mtoto. Haleluya. Kwa hivyo swali inahusiana aje na mada yangu, when God set the time? Did God set the time? Yes.
Mungu ali set time, Mungu aliweka muda. Kwa hivyo kila siku baada ya Mungu kuweka muda, kila siku iliyokuwa ikipita ilikuwa countdown, ilikuwa siku zinaelekea kuzaliwa hadi kuzaliwa kwa mtoto. Every day was a countdown for the breakthrough of Sarah and Abraham. Acha nikuambie siku ya leo, Mungu akikuwekea muda kwamba siku fulani unafaulu, siku fulani mke wako atakuwa mzuri, siku fulani mke wako ataokolewa, siku fulani mume wako ama mzee wako ataokolewa, siku fulani mtoto wako ataokolewa. Akishaweka ni mwaka fulani, usipoteze muda, maana kila siku itakuwa countdown, itakuwa inaelekea kwa kufunguliwa kwako, kwa kufunguliwa kwa mke wako, kwa mtoto wako, kwa kazi yako. Mungu akikuwekea siku fulani utapona. Usipoteze muda hapa katikati ukimbie kwa wachawi na waganga na utafuta usaidizi kwa watu ambao hawezi kukusaidia. Kila siku nataka utambue itakuwa ni siku baada ya siku unaelekea katika kufunguliwa kwako. Praise God. Hallelujah. Hebu tuone baada ya Mungu kuset time, je, ilitimia ama haikutimia? 21:2, kitabu cha Mwanzo 21:2, Mwanzo 21 mstari wa 2 nasema, Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Haleluya. English inasema kwamba at the time that God set, Sarah gave birth to a son. Sarah gave birth to a son. At which time? At the time that God had set. I want to tell you today, I want to encourage you today that when God sets time for your success, when God sets time for you to get a child, for you to get a son, for you to get a daughter, let me tell you, you will get. Don't lose hope. Even if science has told you that it will not work. Hata kama madaktari wamekuambia kibiolojia hiyo uumbu yako haiwezi kuzaa mtoto, hiyo miaka yako imepita. Mungu hapimwi na kibiolojia. Mungu ni mkuu kuliko biolojia. Haleluya. Mungu ni mkuu kuliko sayansi. Mungu anatawala masaa, afungiwi na wanasayansi, afungiwi na nature. He is above the nature. I want to tell you, he is above the time. Hata kama unaona muda wangu umeisha, hata sistahili kupata hii kazi tena, usipoteze muda. Juzi tu rafiki yangu ameniambia pale, ni mzee, ako na miaka kama 50, 40, 50. Ameniambia mimi sasa nikipata kazi nitafanya, sija lose hope, bado na apply kazi. Na anakuja ana apply kazi katika sehemu yangu ya biashara kwa cyber, na apply, ana apply. Don't lose hope because anajua every day is a countdown to my success. Hakuna kitu ambacho kitamzuia Mungu kutenda jambo. Naomba nikupee ushahidi mwingine. Soma kitabu cha Luka 1 mstari wake wa 5 hadi 17. Luka 1:5 hadi 17. Utapata pia wengine hapa, Zakaria. Zakaria na Elizabeth. Hao ni wazazi wa Yohana Mbatizaji. Pia wao walikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Muda mrefu, miaka mingi. Wameomba, wameomba bila mtoto. Miaka wamekuwa wazee. Sijui wakati mwingine mbona Mungu anaturuhusu tuteseke muda mrefu hivi. Nilipata jibu kwamba kila mtu Mungu amepangia miaka. Si ati Mungu anafurahia tukiteseka muda mrefu. Kuna sababu. Acha nikusomee mbona Mungu alichelewa sana kwa kupeana hawa wazazi kina Hana na Elikana watoto. Huyu Yohana. Nasoma kitabu cha nukuu, napenda hiki nukuu sana. Naomba ukipata muda soma vitabu ya huyu mwandishi. Anaitwa Ellen G. White. Mwandishi nampenda, Mungu amemtia nguvu, ameinspire. Ameandika maneno yafuatayo: mbona Mungu alichelewa kujibu maombi ya Elikana na Elizabeth, wazazi wa Wazazi wa Yohana Mbatizaji. Anasema kitabu ambacho kinaitwa Bible Commentary, SDA Bible Commentary Volume 5 page 1114. Page what? 1114 paragraph 4. Anasema hivi, yaani ukurasa wa 1114 aya ya 4 inasema hivi, na hii sikia hii kwa makini, sikiza, sikiza, we sikiza hapa, sikia. Katika maisha yake yote ya ndoa, Zakaria, oh, nilisema Elikana, pole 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 pole. Hata hiyo ni story nyingine ya Elikana. Elikana na Hana pia waliomba mtoto, Mungu akawapa. Lakini sisomi hiyo, nasoma sasa wazazi wa Yohana Mbatizaji, Zakaria na Elizabeth. Inasema hivi, katika maisha yake yote ya ndoa, Zakaria alikuwa ameomba kwa ajili ya mwana. Aliomba kwa wakati gani? Kwa muda gani? Katika maisha yake yote ya ndoa, hakuna siku Zakaria alipause kwa kuomba. Sikia, yeye na mke wake sasa walikuwa wazee na bado sala yao ilikuwa imesalia bila kujibiwa. Lakini hakunung'unika. Eti Zakaria ameomba kwa miaka mingi, sala haijajibiwa na hajanung'unika. Sijui kama umewahi nung'unika wakati umeona Mungu hajajibu kwa masaa ambayo unataka. Umewahi nung'unika? Zakaria hakunung'unika, hakucomplain. He did not murmur. Sikia, naendelea na kusema hivi. Mungu hakuwa amesahau. Pause, pause, pause. Nukuu inasema nini? Mungu hakuwa amesahau. Pendwa, Mungu hajasahau maombi yako. Mungu hajasahau, sema amina. Sikia, acha niendelee. Alikuwa na wakati wake uliowekewa wa kujibiwa, wa kujibu maombi haya. Sikia, sikia, Imekuja kuprove topic yangu kwamba Mungu huwa anaweka masaa ya wewe kufanikiwa. Inasema kwamba Mungu hakuwa amesahau, alikuwa na wakati wake uliowekwa, appointed time kwa Kiingereza. God had appointed time wa kujibu maombi haya. Na kesi ilipoonekana kutokuwa na tumaini, Zakaria alipokea jibu lake. Haleluya! God sets a time. God has set a time for your success. According to my research, God has set a time for my success. God has set a time for you to pay that loan. Hiyo loan, hiyo deni ambayo haujui utapata lini pesa ya kulipia. Hiyo biashara ambayo hujui utapata wapi pesa ya kuanzisha. Mungu amepanga siku fulani utaanza hiyo biashara. Hiyo kazi ambayo umetafuta hujapata, Mungu amepanga siku utapata. Huyo mtoto umemtafuta hujapata. Hayo magonjwa ambayo yamekusumbua umeomba, hajajibiwa. God has set a time. Huyo mtoto amekusumbua, umeomba kwa miaka mingi. Huyo mzee amekusumbua, mlevi kila saa, unapigwa, unamuombea kila siku, abadiliki. Mungu ameweka miaka, na Mungu akiweka miaka, kila siku kunapopambazuka unasongea karibu na siku ya kufunguliwa kwako, siku ya kujibiwa kwako. Acha niendelee na hii nukuu, Bible Commentary 2:11-14. Acha nisome paragraph 6. Inasema hivi: jibu lilikuwa limekuja. Ehe, Mungu hakuwa amesahau maombi ya watumishi wake. Haleluya. Wewe mtumishi wa Mungu unayenisikia, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, Mungu hajasahau maombi yako. Alikuwa ameandika katika kitabu chake cha kumbukumbu ili kujibiwa kwa wakati wake mzuri. Haleluya. Eti Zakaria alipoanza kuomba, Mungu aliandika katika kitabu chake cha record, his record book, diary ya Mungu. Mungu anaandika. Sikia, bado Mungu anaandika hadi sasa. Bado Mungu anaandika kwa diary yake siku yako ya kujibiwa maombi. Mungu, nionyeshe siku gani umeniandikia.
ili maombi yangu yajibiwe. Mungu nionyeshe. Pia omba Mungu akuonyeshe. Kama hata kuonyesha, wewe endelea kusubiri, omba. Dumu katika maombi. Hiyo siku itafika. Ambia Mungu, nipe uvumilivu nikingoja hiyo siku ambayo umeniandikia nifaulu. Kunukuu inasema Mungu anaandika chini siku ambayo utajibiwa. We ni nani unayopoteza matumaini kabla siku yako haijafika? Mbona unataka kujinyonga? Mbona unataka kuachana na Mungu? Unajua kuna rafiki yangu alikuwa apate kazi, ameapply sehemu ya nchi abroad, wapi Kenya yote, apati kazi. Na tumeomba na yeye kanisani 10 days of prayer. Na hajajibiwa bado. Ameona Mungu amechelewa, miezi minne mitatu imepita, hajajibiwa. Hata pale pengine ame apply abroad, pesa imeenda bure, hakufaulu, amedeportiwa. Ame lose hope. Sasa naona hata ni kama Mungu hayuko. Acha niache. Hata siku moja akaniambia nilimwambia twende kanisani, akaniambia I'm so down mtumishi, niko chini sana, naomba hata nisiende kanisani. Nikamwambia twende kanisani. Sijui kama hata wewe umefika katika hiyo kiwango ambacho umepoteza matumaini, unaona ni kama Mungu tena asikii maombi. Naomba leo nikutie moyo. God has appointed time to answer your prayers. Hallelujah. God has appointed time to answer my prayers. Hallelujah. Sikia. Sikia wapendwa, nataka niendelee na nukuu ambayo nilikuwa nasoma. Bible Commentary Volume 5 page 11 14 paragraph 6 inasema hivi: tukitazama sura za nje, Zakaria na Elizabeti walikuwa wamezika matumaini yao, lakini Bwana hakuwa amesahau. Alijua juu ya miaka mingi ya kukatishwa tamaa, na wakati jina lake mwenyewe lingeweza kutukuzwa vyema zaidi, mwana wao alizaliwa jinsi mwana wao, samahani, niruhusu nirudie kusoma vizuri. Inasema hivi: tukitazama sura za nje, Zakaria na Elizabeti walikuwa wamezika matumaini yao, lakini Bwana hakuwa amesahau. Alijua juu ya miaka mingi ya kukatishwa tamaa, na wakati jina lake mwenyewe lingeweza kutukuzwa vyema zaidi, mwana wao alizaliwa. Haleluya. Acha nimalize kusoma alafu nikufafanulie. Jinsi moyo mkuu wa upendo usio na kipimo ulivyo, mpole, mkarimu, jinsi ulivyojaa upendo na huruma. Haleluya. Yaani nukuu inasema kwamba Mungu alikuwa anajua tu wamekatishwa tamaa kwa muda mrefu. Mpendwa, Mungu amejua umekatishwa tamaa kwa muda mrefu. Umekatishwa tamaa kwa muda mrefu. Mungu anajua. Huyo mtu anayekutesa kwa muda mrefu, Mungu anajua. Hiyo taabu inayokutesa kwa muda mrefu, Mungu anajua. Mungu anajua. Lakini nataka uzingatie hili. I want you to note this one. Kwamba kwa wakati jina la Mungu mwenyewe lingeweza kutukuzwa vyema, mwana akazaliwa. Wapendwa, wakati ambao jina la Mungu litatukuzwa vyema, wakati jina la Mungu litatukuzwa vyema, huo ndio wakati Mungu atajibu maombi yako. Mungu akiandika saa ya wewe kujibiwa, anaangalia ni wakati gani nikijibu nitatukuzwa vyema. Sikia, labda Mungu akijibu maombi yako siku unayoomba hiyo, labda jina la Mungu halitatukuzwa vyema. Labda akijibu baada ya miaka mitatu, jina lake halitatukuzwa vyema. Atajibu. Nataka uzingatie kwamba Mungu atajibu wakati ambao jina lake litatukuzwa vyema. Vyema. Sikiza.
Niruhusu nikwambie sifa ya Mungu. Mungu ni Mungu wa upendo. Anakupenda sana, ananipenda sana. Jinsi Mungu anavyojaa upendo, hebu tazama. Mungu anatujibu maombi yetu, anatuandikia masaa ya kujibu maombi wakati sisi wenyewe ni wenye dhambi. Hatuna chochote cha mkononi cha kumwambia Mungu nimefanya hii kizuri, ninastahili unijibu. Ni kwa neema tu ya Yesu. Tazama jinsi upendo wa Mungu ulivyo mkuu, usio na kipimo. Tazama jinsi Mungu ni mpole. Tazama jinsi Mungu ni mkarimu. Tazama jinsi Mungu ni Mungu mwenye huruma. Na rafiki yangu nafanya na yeye shughuli fulani pahali. Juzi Mungu alimtendea kila ambacho hakuwa anatarajia. Akasema, haya haki Mungu, haki Mungu wewe hautaki niteseke kabisa. Yaani alijiangalia yeye mwenyewe ni mwenye dhambi. Kwanza alijiangalia ako chini, lakini bado Mungu anajibu maombi yake. Mungu ni Mungu wa upendo, si kama binadamu. Ingekuwa ni mwanadamu labda angetujibu. Tegemea Mungu. Naomba nisome nukuu ya mwisho. Messages to Young People, page 250 paragraph 3. Messages to Young People. Huu mwandishi ni Ellen G. White anasema hivi: kwa kila ombi la dhati jibu litakuja. Haleluya. Kwa kila ombi, every sincere prayer, an answer will come. Kwa kila ombi la dhati ya moyoni. Wachana na haya maombi tunaomba tu bila kutoka ndani ya moyo. Omba maombi ambayo yametoka ndani ya moyo, unaamini Mungu ako hapa na kusikiza ndani ya moyo. Amini. Sikia, huenda lisije vile unavyotamani. Eti jibu litakuja, lakini huenda lisije vile unavyotamani, lakini litakuja, au kwa wakati unaolitafuta, ama kwa wakati ambao unaitafuta, lakini jua litakuja. Lakini itakuja kwa njia na wakati utakao kidhi hitaji lako vyema. Mungu anajua akijibu wakati huu, hitaji lako litakidhiwa vyema. Your need will be most be met when he answers at this time. So huwa anachelewa kingoja siku ambayo akijibu atakidhi, your need will be most answered. Hatajibu wakati hitaji lako ni kidogo, lakini hata wakati itajibiwa katika dhabiti kabisa vyema. Sala, namalizia. Sala unazotoa wakati wa upweke, wakati uko peke yako. Maombi ambayo unatoa wakati uko peke yako. Wachana na maombi unatoa wakati watu wako wengi, uko na familia yako, uko na mke wako, uko na mume wako, uko na watoto. Hey, tuombe, tuombe, tuombe. Hey, kuja tuombe, kuja tuombe. Ombi ambao unaomba peke yako, peke yako katika upweke wako. Sikia, katika uchovu, katika majaribu, Mungu hujibu. Mungu hujibu. Si siku zote kulingana na matarajio yako. Sio siku zote kulingana na matarajio yako. Kuna siku anajibu kulingana na matarajio yako, lakini si siku zote kulingana na matarajio yako, bali siku zote kwa faida yako. Haleluya! Siku zote kwa faida yako. Pendwa, hata ukiangalia Hezekia, kitabu cha Wafalme wa Pili 20, soma mstari wake wa 4, Hezekia anakaribia kufa, anaomba Mungu. Mungu anamuongezea miaka 15, lakini Mungu anamwambia utapona baada ya siku 3 sasa, lakini utaishi miaka 15 ndio utakufa, lakini nakupea siku 3 za kupona ugonjwa wako. Acha nikwambie, akaendelea kutumia hata madawa. Kitabu kinasema alitumia dawa za kienyeji. Soma tu Wafalme wa Pili 20 mstari wake wa kwanza hadi 7. So kila siku, siku ya 3, siku ya pili, siku ya kwanza ilikuwa countdown kwa uponyaji wa Hezekia. Sijui wapendwa, kama hata wewe umekabiliwa na magonjwa, sijui ni ugonjwa gani, hakuna lisiloshinda, hakuna lisiloshinda Mungu. Hakuna ugonjwa ambao unamshinda Mungu.
Sijui ni mzee wako. Hakuna mzee anamshinda Mungu. Kuna tatizo. Mimi yenye najua ni kwamba kuna siku, nami najua siku moja nami nitafanikiwa. Yale yaliyonikatisha tamaa yatakuwa kama ndoto siku moja. Sikia, nikwambie ushuhuda. Kuna one of my kiongozi wangu katika sehemu fulani, sitaki nimtaje maana hajaniruhusu nitaje. Huyu kiongozi wangu nakumbuka akinisimulia, amekaa miaka mingi kama hajapata kazi na ashamaliza university. Saizi ako na watoto watatu. Tangu amalize university ni zaidi ya miaka 10 ama miaka 10, zaidi ya miaka 10. Bado anahangaika, hana kazi. Juzi nilishangaa amepata fedha pahali akauza, aliuza shamba aliyokuwa amenunua sehemu fulani. Alipouza akaenda kununua tena shamba pahali pengine na akauza kwa pesa mingi sana, maana alikuwa anaishi town, akauza na pesa mingi sana, sitaki kusema ni ngapi, lakini akaenda kununua shamba sehemu fulani ya heka 5, 5 acres. Na jambo ambalo linifurahisha zaidi ni kwamba alinunua shamba ambayo ilikuwa na nyumba permanent ndani. So kazi yake ilikuwa ni kwenda kupaka tu rangi na kumalizia finishing. Akabakiwa na pesa ingine. Habari ya sasa ni kwamba ameapply, anataka kuenda ugaibuni, nchi za ng'ambo, na anataka kuenda kama masomo, kuendelea kusomea kosi ambayo alisomea. Kwa hivyo nilifurahi sana, nikasema kumbe Mungu kweli, wewe Mungu una siku ya kumfanikisha mtu, hata kama umechekwa, hata kama umerushwa nje kama takataka, ipo siku nawe utafanikiwa. Ipo siku hata mimi nitafanikiwa, hata wanicheke, hata waniongee kwa miaka mingi kwamba sina kazi, nateseka, Mungu atanisaidia. Na acha nikwambie, unapongoja siku yako, God will still sustain you till that day. In Jesus' name, may God bless you.
Moyo wangu tulia, jua siku itafika, hakutakuwa huzuni. Tabasamu kwa furaha, najua ipo siku nami nitafanikiwa, nitafanikiwa.